Na sasa katika taarifa za biashara, Safaricom imepata faida ya shilingi bilioni 25 na milioni 500 kwenye shughuli zake za mwaka uliopita. Faida hii ni ongezeko la asilimia 47. Hata hivyo, mapato haya ni kabla kutozwa ushuru. Aidha, mapato ya kampuni hiyo yameongezeka kwa asilimia 16 ikiwa ni shilingi bilioni 124 ikilinganishwa na mwaka wa 2011. Wakuu wa Safaricom wanasema faida hii imetokana na kuimarika kwa mapato katika vitengo vingine vya kutoa huduma za kampuni hiyo kama vile M-Pesa.
Katika mwaka wake wa kifedha 2012-2013, Safaricom imenakili faida ya shilingi bilioni 17.5. Mwaka 2011, kampuni hii ilipata shilingi bilioni 12.6. Kwa mujibu wa Safaricom, ongezeko hili ni la asilimia 47. Mapato ya kampuni hii ya jumla yameongezeka kwa asilimia 16. Fedha zinazotokana na mawasiliano kwa njia ya simu zimeongezeka kwa asilimia 12.6 hadi shilingi bilioni 77.6. Huduma ya M-Pesa aidha imenakili ongezeko la asilimia 29.5, hizi zikiwa jumla ya shilingi bilioni 21.8. Vilevile idadi ya wateja wa huduma hii imeongezeka hadi wateja milioni 17 katika kipindi hiki. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Bob Collymore, ongezeko hili limetokana na ongezeko la mapato hasa yanayotokana na huduma ya M-Pesa.
A strong performance has enabled us to continue a substantial investment, as the chairman said, in our network and into innovative products and services. And this in turn has resulted in improved customer satisfaction levels and high usage of all of our products and services.
Safaricom sasa imeweka mpango wa kuwekeza jumla ya shilingi bilioni 100 katika mradi wa kuboresha nyaya zake za mawasiliano, huku kila mwenye hisa akipokea senti 31 kwa kila hisa. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.